Tuna timu ambayo nzuri sana katika kuplan na kubuni. Kwa kila mwaka tunapokaribia kufanya mashindano, pia tunaketi tunachukua walau masaa mawili matatu kuangalia mwaka huu tutokeje, mwaka huu mna ubunifu gani? Na ndio maana baada ya kumshukuru Mola wetu, kisha nikamshukuru rais wa taasisi yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, lakini naishukuru sana kamati kuu ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hawa vijana walionizunguka, bila ya wao, ukimtoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha wao, basi kidole kimoja kisingeweza kuvunja chao. Kwa hiyo tuombeni dua Waislamu na Watanzania. Al-Hikma tuna nia njema, tuna mengi mazuri tunayoyafikiria, na msiwe na wasiwasi. Al-Hikma, ubunifu ndiyo nyumbani kwake.
Naona uko busy sana, tuzungumze neno hili la mwisho tu. Sheikh, wewe ni mmoja kati ya mnaithamini ndoa, ndio maana ameanzisha hili jambo, mbali na kuithamini kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, lakini kuna watu wanaichezea ndoa, mambo ya mipira, wanaweka rehani wake zao. Hili linakukera kiasi gani na unaweza kulikemea kwa namna gani?
Nimekerekwa sana kuona ndugu yetu Mwijaku. Mimi namtaja wazi kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana na tunaheshimiana. Kumuona anachupa mipaka, anamdhalilisha mke wake, anaidhalilisha ndoa ya Kiislamu hadi kufikia hatua anasema Yanga ikiifunga Simba ndani ya dakika 90 ninamweka mke wangu rehani. Ina maana kwamba Simba ana siku mbili hizi, Allah akinijalia, nitatoa hukumu ya kisheria. Dini inasemaje? Amekosa mke, hajakosa? Na hiyo hukumu yake ni nini? Ni nadhiri au ni yamini? Hayo nitayasema siku mbili hizi insha Allah, na Africa TV nitawakaribisha insha Allah.
Mashallah, tunalisubiria hilo na leo tumepata bahati kwa sababu tulikuwa tunataka kidogo tupate ufafanuzi juu ya hili, na bila shaka umetuahidi hivyo, tutaitikia wito wako.
Shukran, jazakallah khair.
Allah kuhifadhi Sheikh.
Amin, ahsante.
Shukran sana. Na